Bismillahi rahmani rahim. Wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Tamasaktu bil islami la bil madhahibi wa lastu ila ghairi alkitabi bidhahibi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Ndugu zangu, kuna shekhe mmoja anaitwa, naona jina lake limeandikwa Bafana, ni wa Kenya. Kuna habari ameizungumza ya kufru, ya kusema ya kwamba wazazi wake Bwana Mtume wako katika moto wa Jahannama. Nimetumiwa klipu hizo, nimetumiwa klipu zake, nikaona huu uongo ni lazima kidogo tuwafahamishe Waislamu kuhusu uongo huo. Hebu tumsikilize, alafu ujue ninachokisema ama ninachokizungumza nini, ninachokimaanisha, alafu nitarudi.
Na ni kwa nini wazazi wake mtume wanakwenda motoni? Ni kwa sababu wakati wao walipokuwa wako hai mtume hajajitokeza, kulikuwepo na mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Walikuwa wanafaa kufata mila ya Nabii Ibrahim, na dini ya mitume wengine pia ilikuwepo. Hata wakati huo dini ya Wakristo ilikuwepo, ambapo wakimfuata Nabii Isa alayhi salam, wakifuata mila zake na desturi yake, wakaabudu Mungu mmoja peke yake. Lakini mila ya Nabii Ibrahim ndio ilikuwa ya msingi, walikuwa wanafaa kumwabudu Mungu mmoja. Wakaacha kuabudu Mungu mmoja, wakaendelea kuabudu masanamu ambayo waliyapata mababu zao na baba zao wakiabudu. Ndio sahaba mmoja anakuja kwa mtume anamwambia, ya Rasulullah, aina abi, baba yangu yuko wapi? Anamuuliza mtume, maana yake yuko peponi au yuko motoni? Ili mtume akujibu ili swali. Katika riwaya mtume aligeuka, ule bwana akamfuata mtume mbele ya uso wake, akamwambia, ya Rasulullah, aina abi, baba yangu yuko wapi? Ndio mara ya tatu alipomuuliza mtume akamwambia, abi wa abuka fi nari jahannam. Rawahu Muslim. Baba yangu na baba yako wako ndani ya moto wa jahannam.
Nadhani mmemsikia. Moja kwa moja tunakwenda katika kauli ya Mwenyezi Mungu sura ya 17 aya 15 Al-Isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, wala sisi hatuadhibu mpaka tumpeleke mtume. Mwenyezi Mungu haadhibu mpaka kwanza apeleke mtume. Jambo la pili, Allah anatueleza katika sura 32 aya 3 As-Sajda, am yaquluna iftarahu, au wanasema amekizua. Bal huwa alhaqu min rabbika, bali hichi ni kweli iliyotoka kwa Mola wako mlezi. Litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun, ili uwaonye watu wasiofikiwa na muonyaji. Uwaonye watu wasiofikiwa na muonyaji. Ina maana Bwana Mtume aliwakuta hao Waarabu mpaka wazazi wake na Bwana Mtume walikuwa hawajapata muonyaji. Kwa kuwa walikuwa hawajapata muonyaji, na Mwenyezi Mungu anatueleza wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatumuadhibu yoyote isipokuwa kwanza apate ujumbe ama apelekewe mtume. Anazungumza kwamba kulikuwepo na mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Kulikuwepo na mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Ndugu zangu, Ibrahim amesifika kwa vitendo vizuri ama mfano wa kuigwa, lakini hakutumwa kama mtume kwa wa mataifa yote, ya kwamba ni mtume wa ulimwengu wote mzima kwa wakati mmoja. Mila na mwenendo wake ulisifiwa, lakini hakuwa mtume wa ulimwengu mzima. Hakutumwa kwa sababu ya ulimwengu mzima.
Maana kuna gepu kubwa sana kutokea Nabii Ibrahim alayhi salam mpaka kuja kwake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril alayhi salam nazala ila Adam alayhi salam 12 mara. Malaika Jibril amemteremkia Nabii Adam mara 12. Nabii Adam aliishi miaka 1000. Baada ya Adam, nabii aliyefuata ni Nabii Idris alayhi salam. Katikati kulikuwa na kuna manabii wengine, na kata kwa ufupi ufupi ili kukuonesha gepu iliyopo baina ya Nabii Ibrahim mpaka kwa Mtume Muhammad sallam, ya kwamba Sheikh hapakuwepo na muonyaji. Nabii Idrisa alayhi salam aliishi miaka 365 kutoka kwa Nabii Adam alayhi salam hadi kuja kwake Nabii Idrisa alayhi salam, katikati palipita miaka 100. Jibril amemteremkia Nabii Idrisa mara 4. Baada ya Nabii Idrisa akaja Nabii Nuhu alayhi salam. Jibril alayhi salam nazala ila Nuhu alayhi salam 50 marra. Malaika Jibril ameteremka kwa Nabii Nuhu mara 50. Kutoka kwa Nabii Idrisa hadi kuja kwake Nabii Nuhu alayhi salam, katikati palipita miaka 1000. Nabii Nuhu ameishi miaka 950. Baada ya Nabii Nuhu akazaliwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Kutoka kwa Nabii Nuhu hadi kuzaliwa kwake Nabii Ibrahim alayhi salam, katikati palipita miaka 1700. Jibril amemteremkia Nabii Ibrahim mara 42. Nabii Ibrahim aliishi miaka 175 mpaka miaka 200. Baada ya Nabii Ibrahim akaja Nabii Musa. Kutoka kwa Nabii Ibrahim alayhi salam hadi kuja kwake Nabii Musa, katikati palipita miaka 600. Jibril alayhi salam nazala ila Musa alayhi salam 400 marra. Malaika Jibril amemteremkia Nabii Musa mara 400. Nabii Musa ameishi miaka 120. Baada ya Nabii Musa akazaliwa Nabii Daudi alayhi salam. Kutoka kwa Nabii Musa hadi kuja kwake Nabii Daudi alayhi salam, katikati palipita miaka 350. Malaika Jibril ameteremka kwa Nabii Daud mara 14. Nabii Daudi ameishi miaka 70. Baada ya Nabii Daudi akazaliwa Nabii Isa alayhi salam. Kutoka kwa Nabii Daudi hadi kuja kwake Nabii Isa, katikati palipita miaka 1000. Jibril alayhi salam nazala ila Isa alayhi salam 10 marat. Malaika Jibril ameteremka kwa Nabii Isa mara 10. Nabii Isa ama Yesu ameishi kwa umri wa miaka 20, miaka 33. Miaka 33. Baada ya Nabii Isa akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutoka kwa Nabii Isa hadi kuzaliwa kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katikati palipita miaka 570. Jibril alayhi salam nazala ila habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam 24,000 marra. Malaika Jibril amemteremkia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 24,000. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka 63. Sasa tizama hiyo gap iliyopo kutoka kwa Nabii Ibrahim mpaka kuja kwake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo la kwanza, Nabii Ibrahim hakutumwa kwa sababu ya ulimwengu mzima. Jambo la pili, ametaja kulikuwepo na dini ya Kikristo ambao wazazi wa Bwana Mtume walitakiwa wafuate. Kwanza hakuna dini ya Kikristo. Dini ya Kikristo hakuna. Sijui shehe ameitoa wapi hiyo dini ya Kikristo. Maana ukiangalia hata kwenye Biblia, Yohana 4 mstari wa 25 na 26, yule mwanamke Msamaria akamwambia, najua yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Kwa Kristo ni jina la Yesu, sio dini.
Kwenye Qur'ani Sheikh, wa Kristo hawapo. Ukisoma surati Bakara aya 62, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba innal ladhina amanu, hakika wale walioamini ni wale wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhina hadu, wale ni wafuasi wa Nabii Musa alayhi salam. Wanaswara wale ni wafuasi wa Nabii Isa. Kwa wanaitwa manaswara, hawaitwi Wakristo. Anasema ilikuwepo dini ya Kikristo, wazazi wake wana mtume anatakiwa wafuate mambo ya uongo. Surat Al-Imran ni sura 3 aya 49. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba warasula ila bani Israila, Nabii Isa alikuwa ni mtume ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, sio kwa ajili ya ulimwengu wote mzima. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika sura ya 7 aya 158, Suratul A'raf, Qul, sema, ya ayuha nnas, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume kwenu nyote. Huyo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mtume kwa watu wote, jambo ambalo halikupatikana kwa Nabii Isa wala halikupatikana kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Soma pia sura 34 aya 28, Surati Sabai, wama arsalnaka illa kafata linnas, na hatukukutuma ila kwa watu wote, hatukukutuma ila kwa watu wote. Ametumwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya watu wote, jambo ambalo halikupatikana kwa Nabii Ibrahim wala halikupatikana kwa Nabii Isa alayhi salam. Allah pia anatueleza katika sura ya 21 aya 107, Suratul Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Kwa ndugu zangu, nabii ambaye alokuja kwa ajili ya ulimwengu mzima ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazazi wake Bwana Mtume, hizo habari ya kwamba wako katika moto ni mambo ya uongo, na anapata ujasiri mpaka mishipe namtoka, abi wa abuka finari jahannama. Sheikh, mambo ya uongo kwa baba yangu na baba yako wako katika moto wa jahannama. Sheikh, hayo ni mambo ya uongo. Mwenyezi Mungu hajatueleza habari hizo ndani ya Qur'ani, au mambo ya kipuuzi puuzi. Allah anatueleza wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hawaadhibu watu mpaka kwanza wapate mtume, wapate mjumbe. Kwa wajumbe waliokuja walikuja kwa sababu ya watu maalum, lakini alipokuja Nabii Muhammad sallam, yeye ndo amekuja kwa ajili ya ulimwengu wote mzima. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuiona haki na kuifuata. Suluhisho pekee ni Qur'ani. Hizi hadithi hadithi wanazotungatunga hizi za kumkosea adabu na kufanya kufru dhidi ya wazazi wa Mtume, hadithi hizo Sheikh, achaneni nazo, zinakupotezeni. Huo ni upuuzi. Qur'ani haijaeleza habari hizo. Yaani Mwenyezi Mungu ashinde kueleza jambo zito kama hilo, eti Muslimu yeye ndo ameambiwa mambo ya uongo.